Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kulingana na nini mali au kumiliki kwa mali, milki iko aina kadhaa. Kuna milki ambayo inakuwa inaitwa milki ya mtu binafsi, yaani mtu anakuwa ni milki yake. Milki ya mtu, mtu ana ruhusa ya kufanya vile atakavyo bila kuwa na wasiwasi ya kwamba inabidi aombe ruhusa. Anaweza kutoa sadaka, anaweza kunini. Na kuna milki ya aina ya pili ni kwamba ni milki ya ushirika, milki ya kushirikiana. Na hii milki ya kushirikiana nayo pia iko aina mbili. Milki ya kushirikiana ni milki hii ya kwanza ni ile ambayo kila mtu kiwango chake kinajulikana. Yaani kwa mfano mimi niko na 50% na wewe uko na 50%, au mimi niko na 40%, wewe uko na 60%. Hii nayo mtu haruhusiwi, wewe kama uko na 40% na mwenzako iko na 60%. Kwa hiyo kiwango chako cha 40% unaruhusiwa kufanya vile unavyotaka, kwa sababu ni sehemu yako, mnashirikiana. Lakini katika hiyo 40% wewe unajua ikiwa ni maalumu, inajulikana hii kiwango fulani, hii ndio mali yangu, unaona. Ama na tunaweza kutoa mfano, ni kwa mfano kama vile shamba, tuko na shamba, shamba lile ni eka nzima kwa mfano, 40% ya hiyo eka mimi ndio namiliki, na hii 50%, hii 60% fulani ndio anamiliki. Mimi kwa katika ninaposema natoa mavuno, tumepanda pamoja, lakini sasa katika kugawanya mavuno yanapotolewa, huwa mimi nachukua 40, yeye anachukua 60. Unaona? Sasa katika hiyo 40 mimi nina ruhusa, kwa sababu inajulikana upande huu ndio mimi huwa nachukua. Hii inaweza kufanya vile ninavyotaka bila kuomba ruhusa. Lakini sehemu ya shirika ya aina pili ni ile ambayo tunashirikiana 40%, 60% kwa mfano, lakini haijaainika ni kiwango gani, ni sehemu gani ambayo miliki yetu iko. Ikiwa ni hivyo kwa njia hii, kwa sababu mnashirikiana na haijaainishwa hii ndio yangu, hii ndio yangu, hii ndio yako, inabidi ya kwamba wewe unapotaka kutoa ni mpaka uombe ruhusa kutoka mwenzako, na mwenzako pia anapotaka kutoa inabidi aombe ruhusa kutoka kwako ndio aweze kufanya vile. Kwa upande ya mke na mume, ikiwa mke na mume wamekuwa wakifanya biashara, wao wamechuma mali kwa pamoja, sasa hii hesabiki ni kama vile mke na mume, inahesabika ni kama watu wana biashara. Lakini kawaida maisha vile huwa yako, ikiwa mke ameolewa na mume ndio amekuja na mali, mume ndio mwenye mali, yule mke yeye hawezi kutoa kitu bila ruhusa yako, hawezi kutoa sadaka nini, kwa sababu yeye ndio anatumia mali ile na nini, lakini kutoa bila ruhusa yako haiwezekani. Ama wewe waweza ukatoa kwa njia ile, wewe kwa sababu mali ni yako, inahesabika ni yako, unaweza kutoa bila kuwa na haja ya kuomba ruhusa kutoka kwake. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.